Mimi ni Beatrice, naipenda MPTV.
Baraka Mosa, JS Bilombe, Denge Umoja, Sharp Boys, Power Madrid.
Do, mi sasa saizi ya pajipe mwenyewe. Mimi kama mimi najiamini, mimi ni mkali kuwazidi.
Tungeweka kundi saba, ilikuwa kundi nne, timu nne, kundi tano au sita, lakini kundi moja linakuwa na timu hizi.
Leo hii ni siku nyingine tena MPTV Online ambayo tulikuja hapa Bezi kwa Afrain ambako palikuwa na afra ya ugawaji wa tuzo katika ligi ya Kasanga Cup ambako kuna watu kadhaa waliweza kujichukulia tuzo mbalimbali. Basi tukapata fursa ya mmojawapo wa refari ambaye aliweza kuchukua tuzo ya refari bora katika Kasanga Cup ili tupate mawili matatu kutoka kwake. Bila kupoteza muda, tutaweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Kaka, habari?
Salama.
Watu wanaweza kupenda wakufahamu kwa majina, sijui unaitwa nani?
Majina natambulika kwa jina Meran Irakoze.
Merance Irakoze, wewe ndio refari bora wa Kasanga Cup, umewezaje kuipokea tuzo hii?
Hii tu nimepokea kama kwa uwezo wangu tu, ni kawaida, lakini mimi nilitumika kama marefari wengine, lakini kwa vile nimechaguliwa kuwa refari bora, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani wengi mkitaani pamekuwa na ubishi juu yako wewe kwamba aina ya uchezaji wako ni kwamba ulikuwa labda wengine walikuwa wanadai kwamba ulikuwa labda unaogopa katika kufanya maamuzi sahihi baadhi ya mechi na zingine kulikuwa na utofauti katika utoaji wako wa kadi na vinginevyo. Wewe kwako ulikuwa unatumia aina gani ya uendeshaji katika upigaji wako wa firimbi?
Kwa hilo naweza nikasema hivi kwamba kwenye mchezo tunakuwa na sheria 17 ambazo zimeandikwa kwenye kitabu, lakini kuna sheria nyingine namba 18 ambayo ni ya mtu yeye binafsi, ambayo ni refari wakati ambaye anakuwa anajiongeza kichwani mwake, ambaye anakuwa anajua na balance mchezo ukiwa mzito anajua na jinsi ya kupunguza uzito. Na ndio maana watu wengi walikuwa wanatambua kwamba naweza ikawa nilikuwa naogopa, lakini nilikuwa siogopi, nilikuwa natumia sheria zangu.
Basi sawa, tunadhani tumemsikia Irakoze kwamba katika sheria 17 za mchezo na ile mojawapo ya kujiongeza zaidi aza kutumia uamuzi kama refari wa kati ndio alikuwa akiitumia zaidi. Nadhani wewe ndio ulikuwa refari mdogo zaidi katika michuano hii. Changamoto zipi ambazo uliweza kuzipata katika upigaji wako wa firimbi?
Hakuna mtu anaweza akakosa changamoto, make kwenye ligi siwezi nikaanza ligi mpaka mwisho bila kukutana na changamoto. Changamoto zilizotokea ni nyingi, japokuwa wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wakiwa wamefungwa au wakishindwa kwenye mchezo wao wanakuwa wanalalamika au wanakuwa na panic kwamba nimewanyonga au vipi, lakini changamoto tu za binadamu tunakuwa tunaelewa hivyo.
Nadhani ligi zetu zimekuwa na changamoto za marefari kushambuliwa na baadhi ya mashabiki pamoja na wachezaji. Je, uliwahi kupata vitisho vyovyote vile vya kushambuliwa?
Hapana.
Nadhani huyu ndiye Irakoze ambaye ndiye refari mdogo katika mashindano ya Kasanga Cup na ndiye aliyetoa tuzo ya refari bora. Asante sana kwa tuzo hii, pia kwa kutupa muda wako katika hii hafla ya leo na kuongea machache juu yako wewe. Asante sana.
Nashukuru pia.
Tunashukuru pia. Nadhani hii ni MPTV Online, unaweza ukapata matangazo yao kupitia YouTube kwa kuandika Moze Public TV ambao unaweza kupata matangazo yetu moja kwa moja. Mimi ni mtangazaji wako Uncle G, aidha unapenda ukaniita namba 9, naweza kustafu bila goli lolote. Asante.
Ya, mimi ni Beatrice, naipenda MPTV.
Baraka Mosa, JS Bilombe, Denge Umoja, Sharp Boys, Power Madrid.
Do, mi sasa saizi ya pajipe mwenyewe. Mimi kama mimi najiamini, mimi ni mkali kuwazidi.
Tungeweka kundi saba, ilikuwa kundi nne, timu nne, kundi tano au sita, lakini kundi moja linakuwa na timu hizi.